Shalom, shalom. Bwana Yesu akubariki sana mpendwa mfuatiliaji, mwanafunzi mwaminifu wa Yesu Kristo, unayoendelea kufuatilia masomo mazuri kupitia chaneli yako Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Ni Mwalimu Chris Deogratias. Nikusihi kama ni mara yako ya kwanza unaungana nasi katika video hii, basi jambo la kwanza kabisa subscribe kwa kugusa neno subscribe, kisha gusa alama ya kengele ili tunapoleta masomo mazuri yaweze kukufikia moja kwa moja. Channel yetu inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV, na tayari Bwana ametupa masomo mengi, mengine tayari tumekwisha kuyaleta na mengine bado tunaendelea kuyaleta kwa kadri Bwana anavyotupa na kwa kadri tunavyopata nafasi. Kwa hiyo naomba nikusihi sasa nimkaribishe Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu, ili tuweze kuanza pamoja na niweze kutambulisha somo la leo na tuweze kujifunza kwa pamoja. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, tunajikabidhi kwako sasa. Asante Bwana Yesu, maana umetupa kibali, umetufanya kuwa hai machoni pa nchi hata saa hii, ili tuendelee kujifunza, tujue kusudi lako na kujiandaa ili ile siku yako ya Bwana, siku ya utisho, tusienende mbele zako tukiwa uchi. Asante Mfalme, maana unatupenda. Kwa jina lako takatifu tunajikabidhi kwako. Amen. Ni Mwalimu Chris Deogratias kama nilivyokwisha kujitambulisha. Leo ni sehemu ya tatu ya somo letu, mambo muhimu matatu ambayo ndio kama funguo tatu za mtu kuweza kuingilia mbinguni. Ingekuwa tunasema labda mbingu ni mfano wa hekalu la Suleiman lina vyumba vitatu, basi chumba cha kwanza kina ufunguo wake, geti la pili ufunguo, na geti la tatu kifunguo, manake umefika mbinguni. Basi tunamaanisha mambo ya msingi sana. Biblia ina vitu vingi na mambo mengi, lakini yale mambo yote tunaweza tukaweka katika makundi makubwa matatu, katika mambo ya msingi matatu. Na katika part 1 na part 2 ya hili somo tumekwisha kuzungumza, tukasema mambo hayo matatu, jambo la kwanza ni imani, jambo la pili ni ubatizo, na jambo la tatu ni utakatifu. Kwa hiyo tukasema katika kipengele cha imani, sio kila imani tu, la hasha. Lazima mtu aamini imani ya kweli. Na imani ya kweli, duniani kuna imani nyingi, lakini imani ya kweli ni moja tu, ile ambayo ililetwa duniani na Yesu Kristo wa Nazareth peke yake. Kuna imani nyingi duniani, lakini naomba unielewe mwanadamu, imani ya kweli ni ile peke yake iliyoletwa na Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima mtu amwamini Yesu Kristo, akiri kazi aliyoifanya Yesu msalabani, yani ukombozi. Kwa lazima ukubali kupokea neema ya wokovu kabla hujafa. Kwa muamini Yesu Kristo kutokana na injili yake kama ilivyoandikwa katika Rumi 10:17, lakini pia mkiri, muamini kwa moyo na umkiri kwa kinywa. Kumkiri kwa kinywa ni jambo la msingi sana. Ni kama vile mabibi harusi na bwana harusi, hakuna agano linaweza likafanyika kama mmoja hata mkiri mwenzake kwa kinywa, tena hadharani mbele za mashahidi. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Na kwa habari ya ubatizo, Shetani alipogundua ubatizo ni jambo la msingi, akaleta batizo zake nyingi sana duniani. Batizo zote zinazobatizwa kinyume na ule utaratibu ulioelekezwa katika Biblia ni batizo za kuzimu. Kwa katika masomo yaliyotangulia tukasema batizo kama vile ubatizo wa kikombe, huu ambao watu kwenye dini wanabatizwa au wanabatizana, ule ni ubatizo wa kuzimu. Ubatizo wa visima ambao huu shetani alifanikisha baada ya kuingiza ule wa kwanza. Kuna baadhi ya makanisa waliukimbia. Kwa shetani kama kawaida anakaa kikao na jopo lake, mapepo na mawakala wake. Kwa hiyo wanajadili mbinu mpya kuweza kuwakamata wale ambao wamemkimbia. Kwa hiyo wakabuni ubatizo wa visima, huu ambao watu wanachimba labda swimming pool au kisima kidogo, baadaye wanaweka maji ya bomba. Kwa hiyo wakati wa kubatiza unajaza maji, mnabatizwa humo na kutoka. Huo sio ubatizo wa Kikristo. Yale maji ni maji mfu, haisawiri damu ya Yesu inayotiririka. Kuna mambo ya msingi tuliyazungumza katika somo la kwanza na la pili, lakini leo tunataka tuangalie uhusiano wa hayo mambo matatu na umuhimu wa kila mojawapo. Kwa hiyo jambo la tatu, kwa hiyo jambo la pili ni ubatizo. Shetani ameleta batizo nyingi. Ubatizo wa kikombe, ikiwa umebatizwa kwa kikombe, Au ulibatizwa ubatizo wa watoto wachanga. Mtoto mchanga, mtoto mdogo hastahili kubatizwa. Ubatizo ni agano. Hakuna agano lolote duniani ambalo unaweza ukalifanya na mtoto mchanga. Hakuna. Kama wanadamu sisi tuna akili, hatufanyi agano na mtoto mchanga. Mungu ni zaidi. Kwa hiyo hakuna agano. Maana Bwana Yesu alipofika kwa habari ya watoto aliwatangazia ofa. Lakini wale wanaofika katika umri wa kujua jema na baya, basi wanataka wafundishwe kisha wabatizwe wakifika umri wa kujua jema na baya. Labda kwa nchi kama Tanzania, labda mtoto akifika darasa la 6, la 5, kwenye dini wanasema ule umri wa kupata kipaimara. Shetani alichokifanya kwa mfano kwenye dini akabadilisha umri wa kumpa mtu ubatizo wao, wakaweka kwa kitu chao wakasema kipaimara au komunio. Sio mambo ya Mungu, ni vitu vya kubuniwa na wanadamu. Alafu leo umri ambao mtoto alitakiwa awekewe mikono ndio shetani akaamuru awe anabatizwa. Kama wewe umewahi kupita shuleni, uko kwenye mtihani, hata kama mtihani wako ni wa kuchagua, swali namba 1 jibu ni A, swali namba 2 jibu ni B. Ukibadilisha namba 1 uweke B na namba 2 uweke A, kwa sababu zinakaribiana karibiana, msahishaji hata kuwekea vema, kwa sababu umekaribia kidogo na kweli la hasha. Kwa shetani alijua akiondoa kabisa watu watashtuka, watajua kwamba hiki kitu kumbe ni cha shetani. Kwa hiyo ili wasishtuke, akaamua tu kuvibadilisha A iwe B na B iwe A. Mungu akiagiza jambo fulani lifanyike hivi, lifanyike hivyo hivyo. Mwanadamu akilibadilisha anakuwa hajamtii Mungu, anakuwa amemtii shetani. Kwa kama tulivyojifunza katika masomo yaliyotangulia, na leo tutaenda kuangalia uhusiano uliopo. Ubatizo wa kweli au mtu anayestahili mwenye sifa za kubatizwa ni yule mtu ambaye amefikisha katika umri, amefikia katika umri ambao ana uwezo wa kusikia neno la Mungu na uwezo wa kuamini, uwezo wa kutambua jema na baya, akagundua hapa nilikosea au jambo hili ni dhambi, alafu ana uwezo wa kutubu. Akishatubu akamwamini Yesu Kristo, ndio ana sifa sasa ya kubatizwa. Lakini kama ulibatizwa mtoto mchanga, amini usiamini, leo tuko kwenye kipindi cha neema. Watu wanadharau sana mambo ya Mungu katika kipindi hiki cha neema. Ghadhabu ya Mungu imetulizwa. Lakini iko siku moja, kama vile umewahi kuhudhuria maziko, pengine hata ya rafiki yako, mlikuwa mnajiongea wote, mnafanya mishemishe, hakuna mtu aliyekuwa anawaza kama siku moja anaweza akalala. Lakini ghafla kwa bahati mbaya amelala rafiki yako. Sasa jifunze wewe. Waswahili wanasema usipime kina cha mto kwa kutumbukia mwenyewe, tumia tete. Kwa kama rafiki yako kipenzi au wafalme, watu wenye heshima, watu wenye vyeo, wenye elimu, ulipata fursa ya kuhudhuria maziko yao, ujue na wewe iko siku utalala. Ndugu yangu, wewe una neema, wewe una bahati, mwenzako amelala, pengine alikuwa hata kwenye ajali, mlitakiwa mfe pamoja, lakini mwenzako amekufa, wewe umebaki. Ukisoma Ufunuo anasema angalia muda huu Mungu amekuacha uangalie ni wapi ulipokosea ukarekebishe. Usipofanya hivyo, kwa majira na nyakati usizojua atakuja. Atakujia kama vile mtego unavyonasa au mwizi anavyoenda kuiba mahari, ndivyo hivyo kifo kitakavyokujia. Kwa hiyo Mungu amekuacha uwe hai, sio kwa sababu umetenda mema kuliko aliyelala, sio kwa sababu labda umefanya lolote, hapana. Pengine ni kwa neema zake tu, maana anasema hataki watu waende jehanamu, kwa anataka watu wote waifikie toba ili apate kuwasamehe. Kwa hiyo usijione pengine yule mwingine alikuwa vizuri zaidi ndio maana ameondoka. Wewe ni mbaya, Mungu amekupa dakika za nyongeza ili upate kutengeneza. Kwa moja kati ya mambo yale kuzuia, kama umebatizwa ubatizo wa kikombe, kabadilishe sasa. Hata wewe umeenda kwenye makanisa na hubiri wokovu, lakini ukabatizwa kwenye visima, nenda rudi kwa mchungaji. Ukiona amekataa, basi hiyo ni madhabahu. Nenda katafute wapi ambako utabatizwa ubatizo ambao Biblia inautambua, na sio ule wa utatu, la hasha, ni kwa jina la Yesu kama Matendo ya Mitume sura ile ya 3. Kwa hiyo leo tutaangalia, na kipengele cha mwisho ni utakatifu. Utakatifu tukasisitiza ni kuishi sawasawa na neno la Mungu. Hata Bwana Yesu alipomuuliza katika Mathayo 7:21 akasema, sio kila anitaye Bwana Bwana ataingia mbinguni, lakini wale wanaoishi kwa kutimiza mapenzi ya Baba yangu au mapenzi yangu mwenyewe. Ndicho hicho ambacho nazungumza. Unapoishi kwa sawa sawa na mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu tunayajua kwenye neno lake. Kwa ukiishi sawa sawa na neno la Mungu linavyoagiza, huo ndio utii mbele za Mungu, huo ndio utauwa, huo ndio utakatifu. Utakatifu hatupeani kwa kupigana kura.
Kwamba fulani alikufa, siku aliyokufa kulikuwa na maajabu yalifanyika, au kwenye kaburi lake. Shetani naye anatumia watu ambao wameaminika sana, anatumia hata makaburi yao kutenda miujiza ili wajinga waendelee kunasa hapo. Lakini mwenye akili atafuata neno la Mungu vile linavyoelekeza. Kwa kipengele cha mwisho ni utakatifu. Kwa hiyo hakikisha, na Biblia inasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Ibrania 12 mstari wa 13 inasema tafuteni kuwa na bidii na watu wote na huo utakatifu ambao pasipo kuwa nao hakuna mtu anayeweza kumuona Bwana. Ukisoma katika dini nyingine wanasema hamna mtakatifu duniani, ni uongo. Ni taasisi ni nani nyingine ni taasisi za Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi anaingiza uongo wake humo ili awakamate wajinga. Kwa analeta kauli mbiu zake za kuzimu ili wajinga wazifanyie kazi ili akachomwe nao motoni. Ukisoma Zaburi ya 16 mstari wa 3 anasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora na ndio ninaopendezwa nao. Kwa hiyo wako watakatifu. Hatukatai dunia inatenda dhambi hata sasa. Sodoma na Gomora ziko kila mji, kila mahali. Zamani ilikuwa ni mijini, lakini sasa hata vijijini. Lakini bado kama vile Isaya alivyojaribu kuwashtaki Israeli, Bwana alimwambia ni kweli Israeli wameacha njia zake, wameabudu vitu vile, lakini bado amejisazia watu wachache ambao bado wanampendeza yeye. Kwa hata kama dunia inahalalisha dhambi, tunaona, tunasikia yule mnyama anawaita wanyama wanne kwa ajili ya kuweka ajenda, kwa ajili ya kuhalalisha dhambi, na dhambi zinahalalishwa leo hata madhabahuni. Wengine wanatangaziwa ushoga sio na nini, na bado wanafikiri ni watu wa Mungu, lakini wako watu ambao Biblia inawatambua kama watakatifu. Ndio maana Biblia bado inasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora na hao ndio ambao wanampendeza Mungu. Kwa hiyo fanya bidii kuishi maisha matakatifu. Paulo anamwagiza mtoto wake wa kiroho Timotheo, anaweza kufanya mazoezi ya mwili kwa ajili ya kupata misuli na nini ni nzuri, lakini fanya mazoezi ya kuwa mtaua. Kama kuna kipengele una madhaifu, kifanyie kazi. Ufike mahali uone kwamba umekaa sawa sawa. Lengo la Kristo kutuachia muda ni kwamba tujifunze njia zake, tufike mahali tuwe wakamilifu kama yeye alivyo mkamilifu. Tulidokeza tusema mambo mawili yanayomzuia Yesu kuja duniani kwa sasa ni moja, kuna watu ambao wanatakiwa wasikie Injili lakini bado hawajasikia, maana wakisikia wataamini na majina yao yaandikwe kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Lakini kusudi la pili ni wale na wengine walisikia Injili wakaenda kwenye makanisa lakini wakajinajisi, au makanisa kahalalisha dhambi. Makanisa mengi hata ya wokovu yalianza vizuri, lakini alipofika mahali, uliza makanisa yote hayo unayofahamu makubwa ya wokovu, kuanzia mwaka wa 90 kurudi nyuma, yalikuwa safi sana. Lakini baada ya hapo wanawake waliporuhusiwa kujipamba kama Yezebeli, michango ilipoingia, Krismasi ilipoanza kutukuzwa huko, mambo ya utatu, Mungu ameondoka, Mungu amegeuzia kisogo. Kwa watu wengi leo wanafikiri wameokoka, lakini ukweli kwamba siku ya hukumu ndio Yesu atawaambia, wataniambia ni tulikuwa tunakula na kunywa mezani pako, mimi nitaambia ondokeni kwangu ninyi mliokuwa mnafanya udhalimu, maana sikuwajua kamwe. Kwa ndivyo hivyo ilivyo. Kwa leo hii kuna wokovu wa bandia mwingi. Ukiona kanisa lote linahubiri habari za wokovu, aidha ubatizo unaleta wa kisima, au wameshika mafundisho ya Utatu Mtakatifu, au Krismasi, au wanaruhusu wanawake kujipamba kama Yezebeli, si kuvaa hereni, kuvaa mawigi, kuvaa mapete, macheni, kupaka hata rangi za midomo kama midori, kuvaa suruali, kuvaa vimini. Wako wanasema wanafanya mambo ya aibu, au mwanamke kuwa mchungaji. Hizo ni dalili za kanisa limeacha kweli ya Mungu, na huwa haitokei mara moja. Hivyo vitu vinatokea kidogo kidogo. Ukifuatia kanisa fulani unalolijua hapa, kama ni Tanzania au Kenya, mwaka wa 90 na leo ni tofauti, unaweza ukafikiri ni kanisa jingine kabisa. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alisema alipanda mbegu njema, lakini watu walipolala, walinzi walipolala usingizi, basi adui akaingia akapanda magugu kisha akaenda zake. Kwa leo hii yako magugu katikati ya ngano. Kwa makanisa mengi yalianza vizuri sana, lakini baada ya usingizi wa kiroho, wasimamizi, wachungaji, viongozi kutosema kweli ya Mungu. Wengine walisema wanaogopa wakiongea kweli watu wataondoka, fungu la kumi litakuwa dogo. Kwa wanaona watu waache wafanye tu madhaifu kidogo kidogo ili waendelee kuwa wengi, fungu la kumi liwe nono. Hivi ni mchuuzi gani anaenda kuchukua samaki ziwani hali akijua wameoza, alafu bado anaweka kwenye tenga lake na anawasafirisha kuelekea sokoni, hali anajua sokoni hawatakubalika?
Kwa hiyo hawa wanafanya kwa sababu ya matumbo yao, lakini watumishi wa kweli wa Mungu ataongea kweli hata kama wataondoka. Ndio maana hata Yesu akamwambia kweli wale watu walipoondoka, akawageukia wanafunzi akamwambia, na ninyi mnataka kuondoka? Mwambie Bwana, twende wapi? Maana kwako kuna neno la uzima. Kwa hiyo ndivyo ilivyo leo. Watumishi wengi wameacha injili ya kweli, wameacha kumtumikia Mungu kwa uaminifu, wamedanganywa na tamaa ya dunia, wamejifananisha na wafanyakazi wa serikali, na anataka awe na gari kali na vitu vingi. Ndio maana ikaanza mambo ya michango. Michango haitakiwi madhabahuni, michango haitakiwi. Kinachofanyika ni michango, sio sadaka ya changizo. Kwa sababu unaposema tu sadaka lazima itolewe kwa usiri kati ya mtoaji na Mungu wake. Kwa hiyo ukiona kuna kuandika majina, hakuna usiri hapo, hiyo sio sadaka ambayo inapokelewa na Mungu, huo ni mchango. Alafu jambo la pili, itolewe kwa moyo wa hiari. Hata kitabu cha Wakorintho ameeleza vizuri, Mungu anapokea ile ambayo mtu ametoa kwa moyo wa hiari, moyo wa kupenda, sio kwa kulazimishwa au kushurutishwa, bali kwa moyo mkunjufu. Lakini pia sifa nyingine anasema kwa kadri ya kufanikiwa kwake. Kwa unaposema wote tutoe shilingi 100,000 moja kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya ibada, huo ni mchango, hiyo sio sadaka. Ndio maana Wakristo wengi wamebaki kuwa masikini, hali ni watu wa michango wazuri sana. Kwa nini? Kwa sababu michango haina baraka, michango ni machukizo mbele za Mungu na imeingizwa na adui kwa sababu kupitia tamaa za watumishi ili kuzuia watu, mamia ya watu wasiende ibadani. Leo ni wangapi ambao ukienda hata majumbani wananungunika habari za michango? Mwingine amekaa wiki nzima hajasikia michango serikalini, lakini inapofika Ijumaa au siku ya ibada, shetani anamshtua. Unakumbuka tangazo la mzee wa kanisa, unadaiwa kama shilingi 200,000. Eti mtoto wa mchungaji anasoma, gari sio ya nini na nini, hujalipa, anahesabiwa, anaandikwa pale. Wengine hata majina yanaandikwa. Majina utakuta majina wasiotoa mchango fulani yamebandikwa au yanasomwa madhabahuni fulani fulani hawajakamilisha. Mungu hadai watu. Mungu hataki, hatafuti pesa zetu. Mungu anatafuta roho zetu. Kwa hiyo tunaenda, sadaka ni kile kitu ambacho kinatolewa na mtu kwa moyo kupenda. Hata kusema Wakorintho wa kwanza 16, Mtume Paulo anafundisha vizuri. Anasema na ile sadaka ya changizo kila mmoja kwenu aiweke mapema kwa kadri ya kufanikiwa kwake. Kule ambaye Mungu amembariki ana mshahara, basi atoe kwa kadri ya Mungu alivyombariki. Mwingine ni muuza China, basi atatoa kwa kadri ya Mungu alivyombariki. Kila mmoja awe mwaminifu kwa Mungu wake. Ndivyo ilivyo. Ndio maana sadaka haina kipimo. Ukubwa wa sadaka unaendana na upendo wako kwa Mungu wako. Kwa kama unampenda zaidi utajitoa kwake zaidi. Lakini asiwe mtu hapa katikati wa kuandika majina, wa kuchungulia unaandika shilingi ngapi, au wa kumsifia mtu, wewe unaona alivyovaa suti yenyewe 500,000 hii, hawezi kuniangusha. Basi ili mtu wenyewe anasema ajitoe sadaka ile unasema kujilipua, la hasha, sije akatoa sadaka ya Kaini. Maana sadaka ya Kaini haikupokelewa. Kwa sababu baada ya hapo wengi, mimi nimekaa kwenye makanisa, wengi wananungunika baada ya kutoa ahadi na nadhiri na kujilipua. Kwa akishakwisha kunungunika, ni kama wewe tu mdogo wako labda ulikuwa na sherehe akaja kukupa zawadi, labda amekupa kitambaa. Sasa hakukikagua vizuri, hakujua kama ni kizuri sana. Ukaenda ukashona kanguo kako, ukatembea mtaani, mkakutana, akamwambia, ndugu yangu, hii ndio nguo gani? Sasa, hii si kitambaa ulinipa mwenyewe. Anashika kichwani, mama yangu, kumbe kitambaa kilikuwa kizuri namna hii, ningejua nisingekupa. Hivi si unaweza ukatamani hata kuvua kumpa. Ndivyo hivyo ilivyo hata sadaka zetu. Mtu akishatoa, umembamiza huko, amejilipua, akasema nitatoa shilingi 5,000, halafu akafika njiani akakuta labda kiatu shilingi ngapi? 4,500. La, la, anajilaumu, la, nisingetoa, ningeacha ile hela, kumbe ningenunua kiatu. Kwa anakuwa ameshaharibu sadaka. Acha watu watoe sadaka kulingana na kiwango ambacho atafika mahali hatajutia sadaka yake ili ibarikiwe. Ataanza hivyo kidogo kidogo, kwa kadri anavyozidi kumjua Mungu na kumpenda Mungu, ndio kiwango cha kutoa kitaongezeka. Upendo haulazimishwi. Kwa mchungaji anaposimama pembeni, kila mmoja hapa tunaanza kutoa shilingi kiasi fulani. Wewe si Mungu wala usimsaidie Mungu kazi. Fundisha kanisa, watu wakishakuwa na upendo wa Mungu watajitoa wenyewe kwa Bwana pasipo kujali kiasi, na hautakuta manunguniko yoyote. Unahitaji gari, kanisa wakikaa wao na wakubaliane, na kila mmoja kadiri ya Mungu alivyombarikia, wa 50,000, wa 10,000, wa 5,000. Sio unaposema kila watu watoe 10,000 10,000, hata serikali haifanyi hivyo. Serikali nao wanamtuma afisa biashara, atafika kwenye biashara yako, ataangalia ukubwa wa biashara yako, ataangalia hata mauzo, halafu anakukadiria fungu la 10. Anambia wewe unauza milioni 3, basi toa 300,000. Mwingine mwenye genge lake anambia, wewe tumia tu vibali vya ujasiriamali, labda shilingi 15,000. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Kama serikali yetu inatenda haki, Mungu ni zaidi. Hawasemi tu wafanya biashara wote toa ni shilingi 100,000 moja, la hasha.
La hasha, kwa kadiri mtu alivyofanikiwa ndivyo anavyopaswa. Ndio maana aliyebarikiwa vingi atadai kwake vitatakwa vingi, lakini aliyepata vichache kwake atadaiwa vichache. Kwa hivyo ninawasihi hasa wachungaji, shetani ameweka moyo wa tamaa kwa wachungaji. Wachungaji wamekuwa walafi. Sasa hivi vya madhabahuni havitoshi, kitawekwa kikapu, kitatolewa, kitaletwa tena, kitatolewa, kitaletwa tena, kitatolewa, mpaka watu wanajuta, mtu anaogopa kurudi ibadani. Inapofika siku ya ibada watu wanatamani, wengine anahairisha au anabadilisha, ataenda sehemu nyingine. Anajua leo kulikuwa na ibada, leo kulikuwa na ibada, sikutegemeza mchungaji, anakimbia anaenda kanisa jingine. Lakini huko akirudi anaambia jina lako limesomwa kule na umewekewa bili, kulipa kuko pale pale. La hasha, Mungu hadai, hataki pesa zetu. Mungu anataka roho zetu. Pesa ni kwa ajili ya huduma yake, kwa hiyo na haitakiwi itolewe kama kodi. Hata kodi siku hizi mtamsikia Rais Samia anasema TRA kaeni na wafanyabiashara, msiwafungie biashara zao ovyo ovyo. Kwa hiyo wanakaa wanawaelimisha, wanazungumza nao. Kwa kama serikali ni njema kwa watu wake, sembuse Mungu. Mungu hadai watu. Watu wanafuatwa mpaka majumbani, mchango wa gari ya mchungaji. La hasha, Mungu hadai watu. Naomba watu tubadilike. Kama fanya biashara, fanya kazi, usigeuze kazi utaua kuwa sehemu ya kujipatia faida. Utaenda kuchomwa moto vibaya. Kwa leo tunaenda kusisitizana sana uhusiano wa hivi vitu vitatu. Wapendwa, hivi vitu vitatu vyote vina umuhimu wake. Yaani kumwamini Yesu Kristo ni jambo la lazima na ndio jambo la kwanza, kwa sababu Biblia inasema Ibrania 11, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Yaani usipomwamini Yesu Kristo huwezi kumpendeza, huwezi kufanya lolote ukampendeza yeye au ukawa mali yake. Kwa hiyo mlango wa kwanza, ufunguo wa kwanza ni kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo ni muhimu sana, muhimu sana. Tunasema katika kumwamini Yesu Kristo unapokea, unaondolewa dhambi zako, unafutiwa dhambi, unahesabiwa haki bure, halafu unafanywa kuwa mwana wa Mungu. Maana kwa sababu ya dhambi tulikuwa hatustahili, tulikuwa wana wa Ibilisi, kama Bwana Yesu alivyowaambia wale wana wa Ibrahim katika Yohana 33. Anawaambia ninyi sio wana wa 8:33, anawaambia nyinyi sio wana wa Ibrahimu, nyinyi ni wana wa baba yenu Ibilisi. Maana mngekuwa Ibrahimu mngenielewa ninachokifanya, maana mimi nami ni mtu wa Ibrahimu. Kwa hiyo tulikuwa watoto wa Shetani, lakini kwa kuwa Yesu Kristo alitupenda, ambaye ndio Mungu wetu na Mwokozi wetu, akatufia msalabani, kwa akatununua. Kwa anasema sasa hivi kila mmoja anayemwamini kwa imani na kumpokea anafutiwa dhambi zake, anahesabiwa haki bure, alafu anafanywa kuwa mwana mrithi wa ahadi za Ibrahimu. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana, utaweza kusoma katika kitabu cha Warumi sura ile ya 10 kuanzia mstari wa 9 hadi ule wa 17 ukiweza. Kwa hiyo usiache. Mtu anayekwambia hamna kuokoka duniani ni mwongo. Najua kuna dini zinafundisha hivi, ni dini za kuzimu. Haijalishi umaarufu wake, haijalishi zina watu wengi. Watu wengi wanapenda kimseleleko, wale wa Tanzania wanaita kitonga. Wanapenda slope, wale wa sekondari wanasema slope. Yani kitu rahisi rahisi ndio watu wanaenda. Watu usione makanisa mengi watu wamejaa, wanafuata urahisi, sio wanafuata kweli, wanafuata urahisi, kama nabii Isaya alivyosema katika Isaya 30 mstari wake wa 10 kwamba mwisho wa nyakati watu hawatataka kusikia sheria ya Bwana, hawatataka kutembea katika njia za Mungu. Watasema njia za Bwana ni nzito, ni ngumu. Kwa hiyo watataka uhuru. Siku hizi wanasema kumwagilia moyo. Kwa hiyo watawaambia hata viongozi wao, tuhubirieni maneno laini laini, tuambie yale yanayopendeza kusikia, msituambie kweli, msituambie hukumu za Mungu kama kadiri zilivyo. Hubirini yaliyopotoka. Ndivyo leo mnavyoweza kuona. Kwa ukiona mahali watu wamejaa sana, usifikiri ndio njia ya kweli. Wengi wanaenda, hata kama ni wasomi. Usomi wa dunia hii haumwandai mtu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Ndio maana wasomi ndio wanaoongoza kwa kwenda kuchoma moto jehanamu. Kwa hiyo usiangalie usomi, idadi ya watu wengi wasomi wako kwenye dini fulani, la hasha. Mambo ya dini, shetani yeye kama hauna Yesu ndani, yeye elimu yako ya dunia haikusaidii kumshinda yeye, anakuburuza kama mjinga mwingine tu. Kwa hiyo mwenye hekima ni yule ambaye jina la Bwana liko ndani yake na kinywa chake kinalitangaza hilo. Huyo ndio, sio wale wa kupiga goti mbele ya sanamu, au sio Wakristo, ni wale wamejidanganya kwamba ni Wakristo. Mkristo, Yohana 4:22 anasema ni yule anayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Ukiona mtu anafanya ibada ameweka kinyago mbele, sio Mkristo.
Sio Mkristo, ni mpagani. Ni ule upagani ulioamuliwa na Mfalme Konstantino wa Rumi waingie kwenye kanisa. Walivyoingia wakauingia nao wakauendeleza mpaka sasa. Kwa kuwa sasa wanashika maandiko kidogo na ule upagani wao wanafikiri ni Wakristo. Kumbe Mungu anasema heri ungekuwa moto au baridi, lakini kwa kuwa wamekuwa vuguvugu, wanachanganya Ukristo kidogo na upagani, basi wamekataliwa mbele za Mungu. Kwa hiyo asiyeelewa sasa, kama hujaelewa unaweza ukapitia comments tukaelekezana zaidi. Lakini kama umeelewa unashupaza shingo, utaona siku ya hukumu jinsi itakavyokuwa. Ndio lile kundi Bwana Yesu anasema wananiambia Bwana Bwana, lakini hawataingia. Yesu sio sanamu. Mkristo ni yule anamwabudu katika roho. Ukiona wanaabudu hata hekalu lake halitakiwi liwe na sanamu. Unapoweka sanamu hata moja tu, jengo lote la ibada lenye sanamu, Mungu wa kweli haipo. Anayeabudiwa hapo ni Mungu sanamu, na nyuma yake yuko shetani. Shetani anatia hata sanamu ziweze kufanya baadhi ya vitu na watu waamini kwamba ni Mungu amejibu. Unaweza ukaenda ukaomba, hata unapoenda kwa watu kwenye makaburi wanaomba, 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 ni mapepo. Shetani anatoa majibu ya mahitaji yao ili waendelee kuamini kwamba ndugu zao wanawasaidia. Lakini tulisema Mhubiri 9:10 na ngapi anasema mtu akishakwisha kufa hawi tena na mawasiliano wala hana tena na ijara na jambo lolote linaloendelea chini ya mbingu. Kwa hiyo mtu yote asikufanye mateka. Jambo la pili ni ubatizo. Halafu jambo la tatu ni utakatifu. Sasa ukianza labda utakatifu wenyewe unaweza ukaudhihirisha kwa matendo. Yale Bwana Yesu anasema kusaidia yatima, wajane. Kwa hiyo unaweza wewe ukawa katika maisha yako ukawa unasaidia sana yatima, unajitoa sana. Lakini nikuambie tu, kwa kufanya hivyo bila kumwamini Yesu Kristo na kumkiri kwa kinywa chako, haikupi nafasi ya kuingia mbinguni. Matendo mema yenyewe yanafungua mlango wa mbingu kukutazama, lakini matendo mema peke yake bila kumkiri Yesu Kristo hayakuwezeshi kuingia mbinguni. Tunapata mfano mzuri sana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura hii ya 10. Nikianza kusoma kwa haraka kidogo, anasema palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro, yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simon, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake yuko pwani, atakuambia ya kupasayo kutenda. Jamani, huyu Petro ndio kati ya wale wanafunzi wa Yesu alikuwa na agizo kubwa aliyoachia Yesu akina Petro ni kuhubiri Injili. Injili ni habari njema zinazohusu wokovu, sio dini. Hawa hawakuhubiri dini. Hata ile dini inayojinadi kwamba yenyewe ndio kanisa la kweli, kanisa takatifu na la mitume, ni uongo. Ni uongo. Naomba nirudie tena, ni ya uongo. Kanisa la mitume hawakuruhusu pombe. Kanisa la mitume waliabudu katika roho na kweli, hawakuwa na sanamu. Hili kanisa, hii taasisi imeruhusu sanamu. Kanisa la mitume lilipinga dhambi. Hili kanisa leo linakuambia mashoga wanaweza wanakaribishwa, sio kutubu, yani wanakaribishwa kuendelea na maisha. Hapana, viko vitu vingi, ni uongo, ni uongo, ni uongo. Mjinga naendelea kuwa mjinga. Majira na nyakati vimefika mwisho. Unaona vita vya Israeli na Palestina, unaona vita vya Gog na Ukraine, na Magog kupitia kivuli Ukraine, ndio tumeanza. Na sasa ujenzi wa hata ile tayari Wayahudi wamekwisha kuandaa malighafi kwa ajili ya ujenzi, kuvunja ule msikiti kadiri ya unabii unavyotaka na kujenga hekalu la Suleiman. Sasa hii ni ishara ya mwisho kabisa. Yesu alitoa ishara nyingi katika Mathayo 24, akasema hizi mtakapona njaa, vita, manyanyaso ni mwanzo wa utungu, ule mwisho bado. Lakini anasema mtakapona chukizo la uharibifu limeketi mahali pasipolipasa, aliye mjini na akimbilie vijijini. Mfano leo unasikia kiongozi wa dini anahalalisha dhambi, dhambi ambayo Mungu aliwachoma moto mpaka watoto waliko tumboni mwa mama zao kwa ajili ya kufuta kile kizazi cha mashoga. Leo hii madhabahu inatangaza. Hilo ni moja kati ya machukizo ya uharibifu. Nyingine inafikia kutokea baadaye wakati wa mpinga Kristo na kwenye hekalu la litakalojengwa, lakini hili nalo ni chukizo la uharibifu. Kwa hiyo ni dalili moja kubwa. Wenye akili walitakiwa wote wakimbie. Ndio maana nasema aliye mjini na akimbilie mashambani. Au kwa Korinto wa pili ametumia lugha nyepesi zaidi, anasema jitengeni nao, ondokeni kwao, msishike chochote kilicho kichafu. Au Ufunuo 18 mstari wa 4 anasema ondokeni kwake.
Ondokeni kwake yule aliyeruhusu taasisi yake ianze kuhalalisha ushoga. Wote waliokuwa chini yake, hata kama unasali kiasi gani, wewe ni mtu wa kuchoma moto. Kwa nini? Ukisoma ile Ufunuo 18:4 vizuri, anasema usije ukahukumiwa pamoja naye, maana watu wawili hawezi ukaenda njia mmoja isipokuwa wamepatana. Kwa kama hujafarakana naye kuondoka mikononi mwake, maana yake unafurahia kile anachokifanya, umefurahia uongozi wake. Sasa uongozi wake ni pamoja na huu kuhalalisha dhambi. Ile ni alama ya pekee tulikuwa tunaiombea kwa miaka mingi, kwamba wengine ni vipofu hawasomi Biblia. E Mungu, fanya ijulikane leo ya kwamba upo, wajulikane, wajulishe leo watumishi wako, wafike mahali, fanya ishara za wazi, hata wale vipofu ambao hawaoni watakaposikia wajue huyu sio mtumishi wa Mungu. Kwa anapofika mahali kutangaza hadharani na vyombo vya habari vinatangaza, basi mwenye sikio asikie, asiye na sikio basi kama ana macho anaweza akaona na akaelewa. Mtumishi wa kweli wa Mungu hawezi kukuhalalishia dhambi, hata kama ni ya uzinzi, hata kama ni kunywa tu bia kidogo, la hasha. Mtumishi wa Mungu atabaki kwenye kweli hata kama ina maumivu. Ndio mtumishi wa Mungu atakwambia kweli. Leo unahalalisha ushoga, unaenda unafikiri wewe ni Mkristo. Wapendwa mlio chini ya hiyo imani ni watu wa kwenda kuchoma moto. Hata kama umejitahidi kuishi maisha mazuri kiasi gani, haujamwamini Yesu Kristo, wewe umeamini dini, haujamkiri Yesu, umebadilisha ubatizo, ukaambiwa hamna mtakatifu duniani. Nisikilize, muda na majira vimefika mwisho. Ni neema ya Mungu tu kutuweka tuwe hai hata sasa. Kama ni dakika 90 za mpira zilishaisha, tuko tunacheza nje ya dakika 90. Kwa hiyo ni neema tu ya refari, muda na saa yoyote mpira utahitajika kwa refari. Kwa hiyo mwenye akili, tumia akili zako vizuri sasa. Unatangaziwa hata kiongozi wako tu wa siasa hajahalalisha ushoga, kiongozi wa madhabahu ahalalishe ushoga, alafu bado unajiita wewe ni Mkristo, bado unamwita huyu ni mtumishi wa Mungu. Mwenye akili na atumie akili vizuri. Kwa hiyo jambo la pili ni ubatizo. Ubatizo nao tulisema ni wa msingi sana, kwa sababu ubatizo unakuunganisha wewe na Mungu wako. Kama vile tendo la ndoa, bibi harusi akifunga ndoa na John, manake huyu mtu hatima yake yuko kwa John. Hawezi baada ya hapo amefunga ndoa na John alafu hatima yake aifuate kwa Johnson. Anakuwa hajui anachokifanya, hajui maana ya kuwa bibi harusi. Kuangalieni kwa ubatizo gani umebatizwa. Mpendwa unayenisikiliza, hasa hasa watu wa dini, hata wale wa makanisa ya wokovu wa kisasa. Umebatizwa kwenye swimming pool, umebatizwa kwenye kisima hiki cha kujaza maji kwa bomba, si umebatizwa kwenye vidimbwi hivi vya msimu. Rudi kaombe, kabatizwe upya. Hata kupitia comments kila mahali utaambiwa bwana, kuna mchungaji anahubiri katika kweli. Na wengine tumeona hata wale wa dini, kuna kasisi mmoja na nafikiri ni Dar es Salaam, sijajua ni nani gani, amechimba na yeye ni ujanja. Adui ni mjanja sana, adui ana akili sana. Amechimba na ndani ya nyumba na nini, anabatiza, anasema sisi watu wa dini haina shida, sio lazima kwa kikombe tu, hata na sisi mbona tunabatiza. Hapana, hapana, kuna siri nyingi huko ndani. Wale watu wenye masikio naomba wanisikilize. Na wewe mtu kama una macho naomba utumie macho yako vizuri. Jionee, soma neno la Mungu. Huu sio wakati wa kukesha na mipira, japo shetani ameipamba sana sasa hivi. Yaani sasa hivi kama Tanzania kila mtu ni kocha. Lakini usifikiri ni maendeleo, ni mtego adui. Adui anavuvia vitu vyake sasa. Vinawakipu watu bize, hawana muda tena. Kama alivyosema Bwana Yesu, ujio wake utakuwa kama vile mtego unavyoanasa. Na kweli watu wanakufa hivi hivi. Yaani ni mshabiki wa mpira kindakindaki. Ghafla mlisikia timu yake imeshindwa, amekufa kwa BP. Na ndio wengi wanapigwa na mapepo. Kuzimu wanachokifanya, wanavyopata kafara kwa njia ya mpira. Tutafika, tutaendelea na somo letu la mpango mkakati wa kuzimu. Tutaangalia asilimia 98 ya watu duniani wanavyoenda kuzimu kupitia mpira. Kwa tutajifunza na hilo na kwa naomba nisisitize sana. Halafu jambo la tatu ni utakatifu. Utakatifu, kila mmoja ni shahidi wa maisha yake. Hakikisha mambo yako yote yanaenda sawa sawa na neno la Mungu. Usipolijua neno la Mungu utaenda kwa kuiga, utaangalia dunia, utaiga fashion. Sasa ukiangalia kitabu cha Waefeso sura hii ya pili anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, Kwa hiyo hutakiwi kuishi kwa kuangalia fashion za duniani, la hasha. Sasa hivi unaona watu wananunua suruali wametoboa mwenye magoti, zile ni za kuzimu. Sio wanawake wanavaa suruali, hiyo ni style, ni mpango wa kuzimu. Sio unaona wanawake wanajivaa, wanatembea nusu uchi, ni mpango wa kuzimu. Unaona wanaume wanatengeneza cheni sio na nini kwenye shingo zao, wengine wanatoboa masikio. Kwa hiyo hakuna kitu cha kuiga sasa hivi. Sasa hivi wale watu wa mbinguni ni ndio muda wa kuangalia, kuchunguza maandiko, kujua ni ndio maana mwenzetu mwenye akili akasema katika Zaburi ya 119 anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Duniani ni kama vile giza sasa hivi, yani sehemu kubwa ya duniani ni dhambi inatawala, ni shetani. Maana anasema dunia yote iko chini ya muovu, yani wanadamu wengi wamemkubali shetani kuliko Mungu. Kwa hiyo duniani mawakala wa shetani ni wengi, watumishi wa shetani ni wengi. Kwa hiyo giza ni kubwa duniani kuliko nuru. Kwa hiyo mtu aliyeko duniani yote ajione yuko gizani, kwa anahitaji taa ili asipotee, ili asijikwae. Kwa hiyo taa yake ndio liwe neno la Mungu. Kwa hiyo usiishi kwa kuangalia wengine wanafanya nini, ishi kwa kuangalia neno la Mungu linataka nini katika kila jambo, ndio wewe utakuwa Mkristo. Lakini wale ambao wanaishi kwa kufuata fashion za dunia, sasa hivi zimeingia fashion mpya, wanaume na wenyewe wanaenda saluni za wanawake wanapaka piko nywele, hivyo vyote hivyo tutaenda kuviona siku ya hukumu. Usifikiri ni nani tu, hapana, vyote vinaletwa na kuzimu. Shetani anaangalia Biblia, nini Mungu amekataza, yeye anavifanyia hivyo vitu promotion, ili wanadamu wengi wajinga wavifanye, aende kuchomwa nao moto jehanamu. Mwenye akili na kusii sana, nisikilize mpendwa. Sasa hivi una afya njema, binadamu akiwa na afya njema jeuri ni kama vile ndege akiwa na afya njema ni jeuri, lakini iko siku utakamatwa kwenye kona. Sasa hivi unajiona una company. Wengine alisema usiniletee neno la Mungu utaninyima kumwagilia moyo. Mwagilia moyo, lakini iko siku utakimbia bia. Wengine uko busy na maokoto. Iko siku utakimbia pesa yako mwenyewe. Tulisema katika somo lililotangulia, kwa macho yangu niliona wafanyakazi NMB Mbagala wanakimbia, wanaacha mabunda ya pesa counter. Na wengine ni wale Wachaga wanaopenda sana maokoto, lakini walikimbia siku hiyo. Kama neno la Mungu linavyosema, watajenga majumba ya kifahari lakini hawatakaa ndani yake. Wengine watalima mizabibu lakini hawatakula. Watu watafanya mambo ya kifahari lakini hutatulia. Piga tu picha kama ni mtu wa Tanzania, mtu wa Dar es Salaam, siku ile mabomu tu yanalipuka. Ni mabomu tu yanalipuka, sio vita, ni mabomu tu yanalipuka. Sijui kama kulikuwa na mtu aliyetulia akasema ninakula na kunywa hapa. La hasha, bia siku hiyo haikunoga. Kama ni mechi siku hiyo, mechi kama ilichezwa wapi siku, basi Tanzania hakukuwa na washabiki. Hivyo vitu ndio vinakuja wakati wa dhiki kuu na haviko mbali. Sasa ni wakati kila mmoja ajiandae. Hata hivi ninahubiri, nikimaliza nirudi niangalie mambo yangu yakae sawa sawa. Una madeni, lipa deni. Si umeweka ahadi, malizia. Kila kitu kikae sawa. Una mchepuko, uko na mume wa mtu, mke wa mtu, tubu haraka. Si umeacha wokovu kwa sababu ya mambo ya dunia? Hauna sababu ya msingi ya kuacha wokovu. Si ni mume unaogopa atakuacha kuoa, muda umekwisha. Hebu piga mahesabu mbele yako, moto wa jehanamu na mume, halafu chagua kimoja. Au mbingu mpya na mume, chagua kimoja. Mwenye akili utachagua kitu kinachodumu milele. Ila wale wajinga wanachagua kitu cha sasa hivi. Kwa wengi shetani ametupumbaza, tunaangalia tunayoyaona kwa macho na ndio tunayoyahangaikia hasa. Lakini ukweli ni kwamba maisha yote ya duniani ni sawa na fumba na kufumbua tu. Siku ile katika umilele utakumbuka maisha duniani ni kama vile ndoto tu. Yani ni kama vile uliishi tu labda ni, yani unasema hivi ni ndoto au ni uhalisia? Mbona kama ni kama kamepita tu sha hivi. Ni fumba na kufumbua tu. Wengine sasa hivi unaweza ukawa unaitwa bibi au babu, lakini una mwalimu wako wa chekechea unamkumbuka. Si miaka sio mingi. Miaka sio mingi. Pengine ni 40. Miaka 40 sasa hivi sio mingi. Leo ni mwezi wa ngapi? Muda si mrefu watu walianza kupeana hongera kwa mwaka mpya, lakini leo karibia wanapeana tena hongera kwa mwaka mpya mwingine. Siku zinakwenda, utafikiri yuko mtu labda ni siku labda ni container, kwa hiyo yuko mtu anazisukuma kwa haraka, au ni moshi vile unasukumwa na upepo, zinakwenda haraka. Kwa hiyo ni fumba na kufumbua tu. Mwenye akili atafanya bidii kuandaa maisha ya umilele. Maisha hapa duniani, soma uweze kuishi maisha ya kadri, fanya kazi upate kipato uweze kuishi, lakini akili yako hasa wekeza katika umilele. Wekeza katika umilele ukijua kwamba hautaondoka na chochote duniani. Hangaika, tafuta pesa uwezavyo. Mwingine anasema nataka niwe tajiri mkubwa dunia nzima nijue. Haitakusaidia, utaondoka kama ulivyofika. Mhubiri anasema mali ni ubatili.
Maana kadiri mali zinavyoongezeka na ndivyo watu wanaozitafuna wanazidi kuongezeka. Alafu wewe tajiri unabaki kuangalia kwa macho tu. Tena hasa matajiri waliopata utajiri kwa shetani ndio hawana raha, wana mateso kuliko kawaida. Ni heri wangekuwa tu watu wa kawaida kuliko wamechukua utajiri wa shetani. Ni mateso na wanateseka kweli kweli. Usimwone wivu tajiri, hasasa yule ambaye hujui siri ya utajiri wake. Wengi sio matajiri, ni matajiri mchana, lakini ni watumwa sana usiku. Hata mchana wenyewe wengine ni watumwa, lakini kwa kuwa wanakuficha machoni pako, na wewe unaweza, na yeye anatamani maisha yako wewe. Yaani unaona na magari mengi, na fulani ana magari da, lo, magari 50, da, unatamani uwe kama yeye, lakini yeye anajua mateso alionayo, anatamani, anajilaumu kwa nini niliingia kwenye huu mfumo, anatamani aishi maisha kama unayoishi wewe. Lakini haiwezekani tena. Na hivyo hivyo anakwenda mpaka hatua ya mwisho ni roho yake kuchomwa moto. Ndio hatua ya mwisho, ndio ubaya wa kutafuta utajiri kwa njia ya shetani. Kwa hiyo matendo mema peke yake bila kumwamini Yesu Kristo na kupokea neema ya wokovu hautaingia mbinguni. Tunamwona huyu anaambiwa nenda, toa sadaka sawa, we jilinde dhidi ya dhambi sawa, lakini kama haujamkiri Yesu hauna agano naye. Ndio maana huyu akamwambia, sikiliza, tumeyaona hayo yote, lakini nenda kwa Petro. Petro mhubiri wa Injili analo neno la kukwambia. Sasa kama mtu ni, yani mtu kama alivyo hao wasemaji wa hizi timu za mpira wa mguu, yani muda wote hata ukimshtua usiku wa manane anahitaji timu yake. Alafu watu wanakwambia unataka kuja ubatiziwe, nenda kwa yule bwana yule msemaji wa timu. Unafikiri atakwambia ni kusiza, atakwambia habari za timu yake. Kwa kama Petro alikuwa ni mhubiri wa Injili, bila shaka huyu aliambiwa aende akasikie Injili ya wokovu, akaambiwa nini anatakiwa afanye. Ndio haya mambo makubwa matatu. Lazima muamini Yesu Kristo, abatizwe. Ndio maana tukisoma Matendo ya Mitume sura ya 8, yule bwana alipohubiriwa, mwishoni alipofika mtoni akasema, Bwana maji ni haya, nini kinanizuia? Anambia kama umekwisha kuamini, haina shida. Basi wakateremka wakabatizwa, wakaendelea. Kwa hiyo wewe uliobatizwa bila kuamini, hujabatizwa, huingii mbinguni. Sasa mwingine atauliza swali, Bwana, mbona wale wezi wawili Yesu alisema ubatizo wenyewe ni kama vile tulitoa mfano, kama vile hapa duniani utaratibu wetu tulivyojiwekea, daktari, mgonjwa na daktari. Mgonjwa akiwa katika hali ya kawaida atapitia utaratibu maalum, lakini akiwa mahututi hata anaenda kinyume na utaratibu. Ndivyo ilivyo ubatizo. Ndio maana Bwana Yesu alimwambia Yohana katika Mathayo 5, ile Mathayo 3 ule mstari wa 15, 16, anatuambia imetupasa kutimiza haki zote. Kwa hiyo ubatizo tulijifunza katika somo lililopita una tafsiri kama 3 4, lakini tafsiri moja wapo ni kutimiza haki. Kwa hiyo ili uwe na haki kamili ya kuitwa Mkristo, kwa kuwa Mungu amekuweka kuwa hai machoni pa nchi, basi timiza agano la ubatizo. Ubatizo ni kama vile tendo la ndoa. Kama haujabatizwa ni kama vile Wakristo ambao ni kama vile watu wanaoishi uchumba. Uchumba unaweza kuvunjika sana dakika yote. Hata mchumba sasa hatakiwi kutoa huduma kwa mchumba kwa sababu anaweza kagairi. Kwa hiyo unapoishi wewe ni Mkristo kama hujabatizwa ni kama vile watu wanaishi kwenye uchumba, hawajafunga ndoa. Ndio maana wanawake wenye akili wanahamasisha ndoa haraka haraka. Kwa nini? Kwa sababu wanajua wakishafunga ndoa lile ni agano linawapa haki, haki kamili, japo wanapokea na wajibu. Kwa hiyo ndivyo ilivyo Mkristo leo. Kama ulibatizwa ubatizo wa kikombe, wewe hujabatizwa wala sio Mkristo. Nenda muamini Yesu leo, nenda kabatizwe ubatizo wa maji mengi wa kuzamishwa na katika maji yaliyo hai, yani maji ya chanzo chake ambacho yanatembea, lakini sio maji ya dimbwi au maji ya kisima au maji ya kikombe. La hasha, au swimming pool, hapana. Hizo zote ni batizo za kuzimu. Nguvu ya haki miliki itakudai kwamba shetani ndio ameanzisha hivyo vitu kubatiza watu wake wanapoenda kwake kwa ajili ya kuomba utajiri na umaarufu. Kwa hiyo wewe umeiga, basi wewe ni mali yake na utakuwa upande wake. Kwa hiyo usione leo, usipuuze leo kwa kuwa uko kwenye amani. Naomba nikusisitize sana, chukulia kila jambo katika uzito wake. Haya, ukikataa kubatizwa ndio sawa sawa na yule Bwana Yesu wakati anawafundisha wanafunzi kutumikiana, alipofika kwa Petro, Petro akasema, Bwana huwezi kuninausha miguu. Anamwambia, sikiliza, ukikataa hauna ushirika na mimi. Kwa hiyo ukikataa, ule ni mfano wa kusafisha. Ubatizo nao tukisema ubatizo ukifanyika bila imani hauondoi dhambi. Bila imani, bila toba hauondoi dhambi. Lakini ubatizo unaofanyika kwa imani, mtu ameamini, ametubu, halafu akabatizwa, basi hivyo vitu vitatu vinakamilisha ondoleo la dhambi. Kwa hiyo ubatizo ni kusafisha. Ndio maana Yesu alifanya ile tendo la kuwaosha miguu, kuwasafisha. Kwa hiyo ukikataa kubatizwa wewe hujasafishwa dhambi yako, hujafunga agano na Yesu. Wewe sio mali ya Yesu. Wewe hauna agano na Yesu. Wenzetu wakati wa Ibrahimu waliambiwa mtu yote anayekataa kutahiriwa hana ushirika na Mungu.
Ndivyo hivyo ilivyokuwa wakati wa Musa. Aliambiwa asiyeshika Sabato, Kutoka sura ya 31, asiyeshika Sabato hana ushirika na Mungu. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo leo hii usipobatizwa ubatizo wa kweli, sio ubatizo wa watoto wachanga, naomba nisisitize sana, au ubatizo wa vikombe, ubatizo wa visima, ubatizo sio wa bakora. Wengine sio mchungaji anatembea juu ya migongo kama anapita juu ya masofa, au mwingine anaogesha, anasema sio anakuogesha kwa maji ya upako, anakusafisha mbele, ni aibu. Hizo zote ni batizo za kuzimu. Ubatizo wa kweli ni ule ambao mtu ana mzima mwenye ufahamu aliyeamini na kutubu anabatizwa kwa kuzamishwa mwili mzima kwenye maji yaliyo hai, kwenye maji yanayotembea. Kwa hiyo naomba mtu yote asikufanye mateka kwa elimu yake. Ubatizo wa vikombe uliingia mwaka karne ya tatu, miaka ya 312 baada ya wapagani kuingia kwenye Ukristo. Kwa hiyo wakabadilisha vitu vingi kwenye Ukristo. Hata ibada za sanamu ziliingia wakati huo, hata ibada za utatu ziliingia wakati huo, mambo ya Krismasi yaliingia wakati huo, mambo ya sanamu yaliingia wakati huo, hata ubatizo wa kweli ulibadilishwa wakati huo. Ndio maana utokea pale hii dini sijinadi kwamba ni kanisa la mitume, ni uongo. Kanisa la mitume liliishia pale ambapo uongo ulipoenda kubadilisha ile kweli. Kweli ilipoondoka na ndipo Mungu alipoliacha lile likaja kuzaliwa dini chotara ambayo limebeba Ukristo kidogo na upagani mwingi. Ndio maana ukisoma Yeremia 12:7 au 7:12 anasema nimeacha urithi wa nyumba yangu. Kanisa lolote au dini yote inapofanya machukizo, inapohalalisha dhambi, inapoacha kweli na kushika dhambi, Mungu analia, anaiacha. Kwa hiyo ni kanisa, ni taasisi iliyoachwa miaka mingi. Ila kwa kuwa watu wake hawasomi Biblia, hawaelewi, basi wanaendelea kudanganywa kwamba ni kanisa la takatifu. Kanisa takatifu lingeshika kweli. Kama kanisa linahalalisha dhambi, utakatifu unatoka wapi? Halafu ni la mitume. Mitume wali, unaposema kanisa la mitume maana linashika mafundisho ya mitume. Kama Biblia inavyosema, imani yenu imejengwa katika msingi wa mitume na manabii. Kwa hiyo mitume walihubiri wokovu, sio dini. Lakini iko kinyume. Mitume hawakuruhusu ibada za wafu. Mitume hawakuwa na ibada za watakatifu. Watakatifu ni ibada za mizimu, kwa sababu wale walikuwa ni wanadamu waliokufa. Na watakatifu kwa kadri ya Biblia ni hawa walioandikwa katika Biblia peke yake. Mtu leo akifa tusimnani, tusianze kumwabudu kama mtakatifu. Sio anatuombea, la hasha. Anayeliombea kanisa ni Yesu peke yake. Tunasoma kitabu cha Waebrania 5 ameeleza vizuri. Sio Mama Maria wala sio watakatifu, ni uongo, ni uongo. Ni shetani ameingiza uongo duniani ili kuwanasa wajinga wengi. Kwa maana nikusisitize sana, ukimwamini Yesu Kristo halafu ukakataa kubatizwa, hautaingia mbinguni. Hata kama ukamwamini Yesu Kristo, ukamkiri kwa kinywa chako, ukaenda ukabatizwa ubatizo tena wa maji mengi, lakini kwenye kipengele cha tatu cha utakatifu ukakikana, ukaendelea kuishi maisha ya dhambi, kwa waganga wa kienyeji unaenda, mchepuko unao, hata kama kanisani unaenda, lakini dhambi unafanya na dhamiri yako ni shahidi ya kwamba wewe unafanya dhambi, hautaingia kwenye ule mji. Kwa hivi vitu vyote vitatu vinategemeana na kila kimoja ni muhimu sana. Ukipungukiwa na chochote hautaingia, kwa sababu kwenye kipengele cha utakatifu ndiko hata Roho Mtakatifu unampatia huko. Tunaposema Roho Mtakatifu, maanake kwa mtu mtenda dhambi hauwezi kukaa. Ndio maana wakasema wale wanaoabudu sana, wanaopiga goti mbele ya sanamu, hata watu wa uamsho ni waongo, hawajui. Roho Mtakatifu hawezi kumruhusu mtu ambaye yeye yuko ndani aende kupiga goti mbele ya kinyago. Ni kama tu upande wa pili, mtu mwenye majini, hata ukimwekea labda mahali majini masafi hapendi kitimoto, ukimwekea hata kipande cha kitimoto katikati ya tonge, anafika mahali yanamkausha. Akifika akileta hapa tonge inaganda hapo. Ndio majini. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu hawezi kumruhusu kwenda kuabudu sanamu. Mungu ana hasira sana na mwanadamu anaabudu sanamu. Hata kama ulidanganywa ni ya Yesu, wengine wanavaa shingoni, wengine sio wanaweka kwenye nyumba zao, lakini utaenda kuchoma moto na wewe si Mkristo, umeangamia kwa kukosa maarifa, utaenda kuchoma moto. Mungu ni roho na wanaomwabudu yeye wanamwabudu kiroho kwa imani, hawatumii kinyago chochote. Wewe uliyetumia kinyago uliambiwa ni cha Yesu ni matusi, unamtukana Yesu. Usifikiri unamfurahisha Yesu, ujue unamtukana Yesu. Warumi 1 kuanzia 17, soma vizuri. Anasema wakabadilisha utukufu wa Mungu kwa sura ya mwanadamu anayebatilika. Ni matusi mbele za Mungu. Kwa hiyo mtu yote asikufanye mateka, usiendelee kuwa mjinga, bali elewa sana. Kwa hiyo ukishika tu matendo mema na nini, kwenda mbinguni ni mtu ni imani yake tu, la hasha. Kuna kanuni ni za msingi. Funzo hayo mambo matatu. Sio imani yako tu, la hasha. Lazima utimize haki yote.
Uishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Umwamini Yesu Kristo kama Bwana pekee na Mwokozi wa maisha yako. Ubatizwe kama yeye alivyobatizwa. Yeye alibatizwa ili kutupa sisi kielelezo. Ni ubatizo wa aina gani ambao mbingu zinautambua? Sio ubatizo wa vikombe, sio ubatizo wa bakora, ni ule tu Yohana aliyokuwa unaubatiza, Mathayo sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza endelea hadi mwisho. Lakini Matendo ya Mitume sura ya 3, Matendo ya Mitume sura ya 8 na hata 19 pia zimeeleza ubatizo wa kweli. Na hakuna mtoto mchanga aliyebatizwa. Ubatizo wa watoto wachanga haujabatizwa, umedanganywa, umefanyiwa mchezo wa sarakasi, shetani amedanganya, amekudanganya. Usipoamini injili hii sasa, wakati wa amani, utakuja kuiamini siku umetupwa kwenye lava ya moto kwa kosa la kutokuamini kwako. Lakini Bwana ni mwenye huruma, ndio maana hadi leo amekuweka uwe huru, uwe hai, ili upate kusikia ujumbe huu. Kwa hiyo wewe umebatizwa lakini hauja, labda mwingine ametoka huko amekuja, watu wanabatiza, akaingia hapo akazamia akabatizwa, lakini hajamkiri Yesu, naye vile vile. Haya, umebatizwa, umemwamini Yesu, lakini kwenye utakatifu haumo vile vile. Kwa hiyo haya mambo yote matatu ni ya msingi sana, ni ya msingi sana. Ninazidi kusisitiza mpendo, popote ulipo, penda video yetu isiwe ndefu sana, kwa tutaenda kuishia hapo, lakini naomba kama hauja subscribe channel hii, basi hakikisha una subscribe ili kupata masomo yetu mazuri ambayo Bwana anatupa. Na sasa tayari muda na majira ya dhiki kuu kuanza umekaribia sana. Naona tayari Gogo anamshambulia huyu, lakini huyu ni chambo. Mnajua silaha zote za Ukraine zinatoka Ulaya. Kwa hiyo unabii unaonesha Israeli dakika ya mwisho ataachwa ili apate kushambuliwa kutoka pande zote za dunia. Sasa hivi Israeli anafanya mambo ambayo hata rafiki yake Marekani anaanza kumuona sasa huyu ni mtukutu. Kwa hivyo hivyo wanavyozidi kwenda ndio mahali atafika mahali Marekani atawaambia washirika, jamani, mimi huyu alikuwa ni rafiki lakini nimemwonya hajataka kunielewa. Kwa hiyo ndivyo watakavyoungana. Kwa hiyo Urusi ataungana na mataifa mengine na watu wa Ulaya watapigana. Mwisho wa siku vita vitaelekea, baada ya Urusi kuwapiga Ulaya, ataelekea kwenda kumpiga nani? Israeli ambaye alikuwa ni rafiki wa watu wa magharibi. Kwa hiyo ndipo itakuwa tayari yale mambo yamefika. Lakini sasa kitendo tu cha hao Wayahudi kuandaa kila kitu kwa ajili ya ujenzi wa kuvunja msikiti na kujenga hekalu ndio dalili ya mwisho kabisa ya mwisho wa kipindi cha neema. Kwa hii amani uliyozoea kuiona duniani, kuna amani ilikuwepo kwa sababu tu ya kanisa lilikuwa bado duniani. Lakini sasa kabla ya dhiki kuu, lile kanisa la wanawali wenye akili litakapowekwa pembeni, basi dhiki kuu itaanza. Na kama hawa wameshaandaa, na dalili ilikuwa ni kwa sababu mpinga Kristo lazima aje ajiinue kwenye hekalu la Suleiman na sio msikiti. Ndio maana hatua ya kwanza imeshafanyika, wale watu wameondolewa wote, kila kitu wameshakwisha kuandaa. Kwa hiyo msikiti utavunjwa kama unabii unavyoonyeshwa, kisha watajenga hekalu ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo shajenga hekalu, kuvunja kwa msikiti utaleta chuki kwenye mataifa ya Kiarabu, kwa hiyo ugomvi utakuwa ni mkubwa. Lakini yule watakapojenga tu hekalu, yule mpinga Kristo atajiinua. Yuko duniani hata sasa, lakini wakati atajiinua atawapatanisha. Atakapopatanisha basi dunia nzima itamwona huyu ni Masihi wa kweli. Alikuja Masihi, tuliwahi kusikia alikuja Masihi aliitwa Yesu, lakini alipoondoka hawa watu waliendelea kupigana, lakini leo huyu ameweza kupatanisha, huyu ndio Masihi wa kweli. Kwa atakapoingia, Danieli anatuambia atajifanyia amani na mataifa kwa majuma, kwa miaka ile mitatu na nusu ya kwanza, alafu baadaye akishajipatia kibali kwa dunia nzima atabadilisha majira, sheria na nyakati. Sheria kwa Myahudi, yeye bado yuko kwenye Torati, atamuhamisha aje Jumapili, atataka pia hata makufuru yafanyike hekaluni, lakini pia atabadilisha Sabato, ndio nimeshaizungumza, lakini pia atataka abudiwe kama Mungu. Ukisoma nyaraka za Paulo anazungumza anasema ule mwisho bado mpaka ule muasi atakapojiinua na kukaa madhabahuni na kutaka kuabudiwa kama Mungu. Lakini huku kwenye Daniel anasema vile vile ataamuru hata sadaka ya kuteketezwa atolewe, ndipo Wayahudi watagundua huyu sio Masihi wa kweli. Watakapoinuka kumpiga, dunia nzima watamwona huyu ni mtukutu. Ndipo ukisoma Zekaria anasema mataifa yote yatajituka silaha, au huyu Ufunuo anasema shetani atakuwa amefunguliwa, ataenda kufanya vita na mataifa yote ataenda kupigana nani. Ndio huyu Zekaria anasema siku hiyo nitafanya Yerusalemu kuwa kikombe cha kulemewa na watu, na yote atakayejitwika silaha kwenda kupigana naye atapata hasara. Maana siku hiyo Farasi na mpanda farasi watatiwa wazimu. Kwa mataifa watajikuta wanaenda kupigana na Israeli, lakini zile silaha wanapigana wenyewe kwa kuwa wamepoteza akili na utashi, kwa hiyo watafanya uharibifu mkubwa. Lakini pia Israeli watapigwa ili ibaki hesabu fulani. Ukisoma Warumi anasema idadi ya Israeli ni kama mchanga wa bahari, lakini ni masalia tu watakaosalia, watakaookolewa. Kwa hiyo wengine watauawa wachache kadiri ya ile hesabu, labda kabila la Ruben watu 12,000, kabila la Lawi watu 12,000, kabila hili ndio watakaosalia. Lakini katika baada ya kupigwa watamkumbuka yeye walioletewa, wakamkataa, wasema yeye amejifanya mfalme, sio mfalme wetu. Kwa hiyo watakumbuka, Bwana atawapa roho ya kukumbuka, kwa watamuombolezea huyu. Na ndipo Yesu atakapofika. Kama Yusufu aliponaniwa samee ndugu zake na alipojitambulisha, ndivyo hivyo itakavyokuwa wakati. Kwa hiyo tayari, kwa kuwa hii dalili ya chukizo la uharibifu, umesikia hata dini kubwa zimetangaza na serikali inatangaza dhambi hadharani. Sasa bado lililosalia ni hili moja ambalo dunia nzima inaweza ikawa sasa inajiandaa. Kwa hiyo kama ni kusoma, soma sana, lakini wokovu wako uwe mkononi. Biashara, fanya biashara, lakini wokovu, kama ulitoka nje ya wokovu, rudi haraka. Majira na nyakati vimefika mwisho. Ni Mwalimu Chris Deogratias, channel yetu inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Nikukaribishe sana katika masomo mazuri na hilo somo ambalo tutaenda kulianza, Bwana amekwisha kutupa. Lakini pia wako watumishi kadha wa kadha. Tuko na mtumishi, kama pia hujasikiliza hata ushuhuda wa mtumishi Aston Adam Mbaya toka Kongo, ulioandikwa kwa ushuhuda wa vyumba 351. Hata kama umeokoka, tafadhali tafuta ushuhuda usikilize, hata kama iko ni part 1 hadi part 30. Usiwe mvivu. Kama unavyofuatilia mechi, kama unavyofuatilia taratibu nyingine, huchoki, movie, wengine series, si mpaka nani ngapi, ndivyo ninavyokusihi, kwa sababu majira na nyakati vimefika mwisho. Mwenye akili basi, wenzetu walimuuliza Yesu mambo ya msingi, nini dalili za kuja kwako? Kwa mwenye akili leo angalie dalili zile zilizokwisha kunenwa, zote ziko tayari. Kwa mwenye akili sasa ni kujiweka tu tayari kwa safari. Kama vile msafiri anavyo halali usingizi, hafanyi wengine wanafanya, yuko standby, anafanya tu lile litakalomwezesha kusafiri. Ndivyo hivyo na sisi tunavyopaswa kufanya sasa, maana majira na nyakati vimefika mwisho. Naomba nikukaribisha sana. Kama utapenda kujifunza zaidi kupitia channel yetu, basi nafasi ya comments iko wazi, unaweza ukacomment tukajifunza zaidi na zaidi. Lakini kwa ujumbe wa somo hili na mimi ni part 3, tutaishia hapo. Tutaendelea na somo jingine ambalo Bwana ataenda kutupa au Roho Mtakatifu atatuhimiza tuje tulilete kwa wakati huo. Kwa hiyo ninakusihi sana subscribe, ili tunapolileta tu basi mara moja liwe limekufikia. Nasi tutajitahidi kadiri wakati ule unavyozidi kukaribia. Bwana akubariki, Bwana akutetee, Bwana akukumbuke popote ulipo. Ukiwa unapita katikati ya mateso, katikati ya dhiki, katikati ya kukata tamaa, basi Bwana anyoshe mkono wenye nguvu kwa ajili ya kukutetea. Ukiwa umefungwa mahali popote, wewe ulifungwa kwenye dini, wengi wamefungwa kwenye dini. Dini tunaambiwa tu ukitoka hapa ukifa tutakuzika. Usiwe mjinga, mtu asikufanye mateka kwa elimu ya bure. Ukifa haisaidii. Jambo la msingi la kupambania, je, nitaingia mbinguni? Majina yangu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima? Sasa ili jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima, lazima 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 uwe umemwamini Yesu Kristo, umkiri Yesu kwa kinywa chako, sio kupokea mambo ya kidini, la hasha. Halafu jambo la pili, lazima uwe umebatizwa kama Yesu alivyobatizwa au kama Biblia inavyotaka. Ubatizo wote ule kinyume na maagizo ya Biblia ni ubatizo wa kuzimu. Usipuuze. Wengine wanasema nitukumbukeni Musa. Mungu alimwambia Musa piga mwamba mara moja, alipopiga mwamba mara mbili. Kwetu sisi wanadamu ni jambo dogo sana, lakini ndio lililomkosesha Musa asiingie Kanaani. Kwa unaweza kuona ubatizo ni jambo dogo, unaweza kusema ubatizo ni ubatizo tu, mbona maji ni yale yale. La hasha. Yesu sio mjinga. Kwa cheo alicho nacho Yesu, kwa ubosi alionao, akakubali kwenda kujizamisha kwenye maji. Nani leo anamzidi Yesu? Wewe ni nani? Ni rais kwenye nchi yako? Majeshi watu wanatetemeka wakikuona. Ni mfalme, una cheo, una elimu kubwa dunia, uchumi wa dunia ukitikisika wanakuona wewe. Hujamfikia Yesu. Wewe ni hakimu, basi Yesu ni hakimu wa mahakimu. Wewe ni bosi, wewe ni bwana, basi Yesu ni Bwana wa mabwana. Ikiwa kama Yesu anasema mtumwa hampiti bosi wake. Ikiwa Yesu alikubali kuzamishwa kwenye maji kwa ajili ya kutimiza haki, wewe ni nani basi usikwa cheo chako kwamba wewe huwezi kubatizwa, una heshima eti suti? La hasha. Timiza haki zote, hautaingia kwenye ule mji mtakatifu wa mbinguni. Mimi ni Mwalimu Chris Deogratias. Channel yetu inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Ni mahususi kwa ajili ya mahubiri hasa hasa ya nyakati za mwisho.
Tunafundisha kweli ambayo Bwana Yesu ametupa. Ni marafiki, tuko pamoja na mtumishi wa Mungu Aston Adamu Mbaya na watumishi wengine mahali mahali. Kwa ni nyakati za mwisho. Wewe unaipenda comedy, naomba nikusihi sana, muda umekwisha. Wewe unaipenda movie, kufuatilia mipira. Hii mipira sasa hivi si mpira wa Mungu tena. Ni shetani ameingiza kwenye mpira. Shetani anaangalia kitu gani kinapendwa na ulimwengu, kwa anajiingiza hapo. Ndio maana angalia sasa kombe la dunia, na mwaka fulani iliangalia, anaenda kukabidhi kombe la dunia, analeta mwanamke yuko uchi. Si nani ameshinda medali, anaenda kupokea medali yake yuko uchi. Kwa hiyo michezo hii yote shetani amekwisha kuiteka ili kufanya wanadamu wawe bize mpaka kufa kwao kuje kuwatokea kwa ghafla kama Bwana Yesu alivyosema. Lakini ziko anasa nyingi duniani, movie ziko nyingi, movie. Shetani ameleta karata. Karata ni mchezo wa kuzimu pia, lakini pia michezo kamali. Serikali nyingi zilipiga vita kamali, lakini baada ya kuona sasa hii kila kona, basi halalisheni angalau hata mchukue kodi. Lakini ni hivyo kama ilivyo sigara tu, zitakiwa zipigwe marufuku. Lakini sasa wakiona ukipiga marufuku kila mahali unavuta, basi halalisheni, pokeni kodi. Ndio serikali. Lakini ukweli ni kwamba Mungu habadiliki. Mungu yeye atasimama kwenye neno lake, atahukumu kwa kadiri ya neno lake. Serikali inaweza ikakuruhusu jambo fulani, lakini Mungu kama alivyosema hajaruhusu, ndivyo atakuhukumu. Kwa hiyo utajitetea kwamba mimi nilifanya kwa sababu nchini kwetu serikali bangi walisema ni ruksa, au sijui mipira ya kufanyia zinaa walikuwa wanagawa bure, au sijui wanawake kuvaa suruali hata kazini waliruhusu. Hapana. Au sijui mitara serikali ilitoa fursa ya kuwa na wanawake wawili na wote walikubalika. Mungu atahukumu sawa sawa na neno lake. Kwa hiyo mjinga aendelee kuwa mjinga. Wale naomba nizungumze na ndugu zangu sekunde ya mwisho, wewe uliyekuwa kwenye imani ambayo mkuu wa dini amehalalisha dhambi, au umeona kuna sanamu hata kama ni moja, ondoka haraka, hautaingia mbinguni, wewe sio Mkristo. Shalom shalom, Bwana akubariki sana.